Winga wa klabu ya FC Bayern Munich Michael Olise ameweza kuibuka mshindi wa tunzo ya mchezaji bora wa Ufaransa anayecheza nje ya nchi kwa mwaka 2026 baada ya kuwashinda nyota wengine waliokuwa kwenye ushindani mkubwa ikiwemo Mbappe na Rayan Cherki. Olise ametoa tunzo hiyo kufuatia kiwango bora alichokionyesha msimu huu akiwa na Bayern Munich, ambapo amekuwa mhimili mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya mabingwa hao wa Ujerumani. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24 amehusika moja kwa moja katika mabao 52 ndani ya mechi 50 alizochezea timu hiyo katika mashindano mbalimbali msimu huu. Katika takwimu zake, Olise amefunga mabao 20 huku akitoa pasi 30 za mabao, jambo lilomweka miongoni mwa wachezaji waliokuwa na mchango mkubwa zaidi barani Ulaya kwa msimu wa mwaka 2025 mwaka 2026. Uwezo wake wa kutengeneza nafasi, pasi pamoja na ubunifu wake uwanjani umeendelea kuwavutia mashabiki na wachambuzi wengi wa soka duniani. Tuzo hiyo inaongeza mafanikio kwa Olise ambayo ameendelea kuonyesha maendeleo makubwa tangu alipojiunga na Bayern Munich, huku kiwango chake kikitajwa kuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya timu hiyo katika mashindano ya ndani na kimataifa msimu huu. Meneja wa zamani wa klabu ya Chelsea na Manchester United Jose Mourinho ameripotiwa kuwa ukingoni kuteuliwa kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Real Madrid baada ya vigogo hao wa Uhispania kukumbwa na mwenendo usioridhisha tangu kuondoka kwa Carlo Ancelotti. Real Madrid ambayo imeshindwa kutoa ubingwa wa La Liga kwa misimu miwili mfululizo ilimteua Xabi Alonso kuchukua mikoba ya Carlo Ancelotti mnamo Juni mwaka 2025 kabla ya kumtimua miezi 7 baadaye, huku nafasi yake ikichukuliwa na Alvaro Arbeloa ambaye pia ameshindwa kufikia matarajio ya mabosi wa klabu hiyo. Mourinho ambaye aliinoa Real Madrid kati ya mwaka 2010 na 2013 yupo mstari wa mbele kwenye orodha ya makocha wanaopigiwa upatu kuchukua mikoba ya Arbeloa, huku klabu hiyo ikimwona Mreno huyo kama mtu sahihi wa kuleta sauti ya mamlaka ndani ya kikosi hicho baada ya ripoti za msuguano baina ya wachezaji klabuni hapo. Hata hivyo, hakuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Real Madrid na kocha huyo wa sasa wa Benfica, lakini ripoti zinaeleza kwamba mazungumzo ya awali yameanza kati ya wakala wa Mourinho Jorge Mendes na uongozi wa mabingwa hao mara 15 wa ligi ya mabingwa Ulaya.